Mwalimu Muislamu alisema kwamba waliokolewa na msalaba kwao hawautambui, na sisi kwetu wa Kristo tunaamini neno la msalaba kwamba ni nguvu za ukombozi wetu. Je, nyinyi kama msalaba mmeutupilia bali hamutambui, mmeokolewa kwa njia ipi?
Naamini hilo swali limeenda shule. Kwa hivyo
Swali limevaa nguo ya nini ya nguo ya kwaya.
Wacha basi atusomee, chukue swali kidogo hiyo. Msomee nani Yusufu basi. Msomee tu.
Sawa. Muda wangu haianzi, hii inaendelea kuongea tu kitambo mnatengeneza. Dada Esther umeuliza swali nzuri sana eh? Dada Esther ameuliza swali nzuri sana. Anauliza swali yake, nyinyi mnaokoka vipi ikiwa mnasema msalaba haiokoi nyinyi? Kwanza namshukuru dada ameelewa kwamba msalaba haiokoi. Haiokoi.
asante mwalimu, ningependa muda wako uweze kuanza kwa ajili ya kujibu swali.
Sasa nataka kujua sasa tutaokoka vipi? Sasa ndo naanza muda. Dada Esther nakushukuru sana, maadamu ushajua kwamba msalaba haiokoi, na hii Yesu kathibitisha 8:21 Yohana. Soma hiyo. Wewe unafanya mchezo, msalaba haiokoi. Sasa kinachookoa nini? Ndo nikufundishe.
8:21 inasema, basi akawaambia tena, mimi naondoka,
Inasemaje? Naam. Mimi naondoka, nanyi wa Kristo mtanitafuta mimi Yesu, mkidai kwamba ati nimebeba dhambi zenu.
nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Nanyi wa Kristo katika dhambi zenu, nyinyi mnakufa katika dhambi zenu. Kwa hivyo ili dhambi iondoke, haiondolewi na Yesu. Inaondoka vipi? 2:21 Qur'ani. Tutaokoka vipi? Soma hiyo.
2:21 kwenye kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake anasema mtukufu Mwenyezi Mungu, audhu billahi minash shaitani rajim, enyi watu mwabuduni Mola wenu
Naam. Enyi watu, muabuduni Mwenyezi Mungu. Sikiza hapa Muabuduni Mwenyezi Mungu point 1. Endelea.
ambaye
Ambaye huyu Mungu
amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu,
sisi ndo tumeumbwa na Mungu, tumwabudu Mungu.
ili
Mkimwabudu Mungu kuokoka.
mpate kuokoka.
Kumbe kuokoka ni kumwabudu nani? Mungu. Kwa hivyo uokovu unatokana na Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anaokoa. Umwabudu na umuogope, kisha utubu. Ndio maana Qur'an inasema tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli.
Nasuha.
Yesu naye karudia kuhusu kutubu, Marko 1:14. Soma hiyo. Wewe unafanya mchezo. Wafundisheni watu namna ya dhambi kuondoka, sio mnang'ang'ania mwili wa Yesu. Fundisheni watu dhambi inaondoka vipi. Dhambi inaondoka kwa kutubu na kumwabudu Mungu. Soma hiyo.
1:14 Marko.
Inasemaje?
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya, akaihubiri habari njema ya Mungu
Endelea. Yesu akahubiri habari njema ya Mungu.
akisema,
Yesu anasema dhambi inaondoka hivi, wakati umetimia,
wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia,
ufalme wa Mungu umekaribia kwa watu ambao tubuni.
tubuni na kuiamini Injili.
Nini injili? Ni kutubu. Sasa Wakristo hao hawatubu, wanadai kwamba Yesu kabeba dhambi. Yesu hakubeba dhambi ya mtu yoyote, ni kumwabudu Mungu na kutubu. Hizi vitu viwili inafanya Mungu anakusamehe madhambi zako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuokoa, Mwenyezi Mungu ndio mwokozi.
Dakika 2 za kujibu swali.
Unasemaje askari, unataka kusilimu?
Dakika 2 za kujibu swali.
Dakika 2 bado, si ndio? Inatosha hizo kuwatengenezeni. Huyu bana dada tushakujibu. Sasa kilichobaki wewe sasa ni ufinike kichwa. 14:34 wa Korinto wa kwanza. Alikuwa amesimama hapa kichwa hajafinika. Soma hiyo.
14
Ama 5:11 wa Korinto wa kwanza. 5:11.
5:11
Inasemaje?
Lakini mambo yalivyo,
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 5:11.
11:5.
11:5 wa Korinto wa kwanza. Dada aliuliza swali, nyinyi hamwafundishi.
Inasema, bali kila mwanamke asalipo
Inasemaje? Kila mwanamke anaposali au anakuja hapa kutuhutubia namna ya kuokoka, kichwa yake kama haijafinikwa na leso,
au anapohutubu bila kufunika kichwa, iwaibisha kichwa chake.
dada unaabisha kichwa chako eh. Inafaa kichwa ufinike. Unanielewa vizuri sasa eh? Nyinyi Wakristo hamfundishi mabanati wenu, mabinti zenu hamwafundishi, wamekaa kichwa wazi wote. Si kwanza mwafundishe maneno ya Mungu, mnaanza kugangania Yesu kafa msalabani, mafundisho hamwapatii. 14:34 wa Korinto wa kwanza. Ananiangalia huyu. Nitawaleteni kitambaa kesho, semeni inshallah. Madada zote kesho nawaleteni vitambaa, si ni sawa? Ya kufunika kichwa, si ni Biblia?
Asante sana mwalimu, muda wako umeisha, muda wako umeisha, dakika 5.
Haya, haya, askari, muda wangu imeisha, siwe? Haya, askari pia wewe utubu bana eh? Kisha waache kuchukua hongo.
Nashukuru, nashukuru muda wako umeisha. Mwalimu alikuwa anajibu swali